Na sasa niwatambulishe nini kinachoendelea kwa wakati huu. Tunaenda kujifunza somo linalosema historia ya kanisa. Historia ya kanisa. Na wakati huo, kabla hatujaingia ndani, tutatamani kuelewa kwanza nini maana ya neno kanisa. Itakuwa tu kama nakumbushia, kwa sababu watumishi wa Mungu tukiwa hapa wameshajaribu kuliweka vizuri sana namna ambavyo kanisa ni jamii ya watu wamtiio Mungu wakifuata maelekezo ya Mungu. Hao ndio wamebaki kuitwa neno hilo kanisa kama jina la hao watu wanaotii maelekezo yote yatoayo nani? Mungu. Kwa hivyo ikiwa kuna baadhi ya mambo huyatekelezi katika maelekezo anayoyatoa Mungu, basi unakoswa sifa za kuitwa kanisa. Japokuwa wengi wamekariri vibaya kwamba kanisa ni lile jengo lenye mabati, lililo na mbao, lililo na matofali, vigae na kadhalika. Hapana. Hapana. Mtumishi wa Mungu alituwekea vizuri hapa ya kwamba hata hilo jengo ambalo linatafsirika hivyo kuitwa kanisa, likibadilishiwa matumizi, mle ndani wakaanza kuweka chupa za bia, wakaanza kuweka wadada wanaowauzia wateja, aisee, kesho yake jina litakaloitwa hapo, hata usipoweka kibao, hilo eneo litaitwa ni baa. Kama ambavyo pia jengo ambalo humo ndani wanafanyia huduma hizo likibadilishiwa matumizi, wakaanza kuingia humo watu wanaoimba, wanasifu, wanajifunza neno la Mungu, halitaitwa tena baa, badala yake jengo hilo litakuja kuitwa kanisa. Lakini basi kadri tunavyoendelea tutaendelea kuliweka vizuri zaidi. Lakini kwa hayo tu machache, ijulikane ya kwamba kanisa siyo jengo, ila ni watu wanaomtii Mungu. Na hivyo hao watu wanaomtii Mungu kwa kutii amri zote 10 kama zilivyo, wakiwa katika jengo fulani, hilo jengo litabeba sifa ya kuitwa kanisa kwa sababu limewahifadhi wale ambao ndilo kanisa kwa maana ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mara baada ya kuliweka vizuri hilo, niombe nisome fungu moja kukazia huo uelewa na kisha tutiririke sasa. Tunaenda kufungua kitabu kile cha Mathayo 18 mstari wake ni wa 20. Na changamoto ya kisemeo, na hivyo sitakuwa na kunisomea, badala yake nitasoma mwenyewe. Tunasoma kitabu cha Mathayo 18 mstari wake ni wa 20. Uanze kuona kile ambacho tumekiongea hapa kwamba kina usahihi jinsi gani. Kanisa halipimwi kwa wingi wa watu, kanisa halipimwi kwa jengo zuri, na hata kanisa halipimwi kwa aina ya watu waliofika hapo ni wasomi ama si wasomi, lakini kanisa linapimwa kwa vigezo alivyoviweka Mungu mwenyewe, ambavyo nataka tuvisikie sasa mahali hapa tunapoenda kusoma kitabu hicho cha Mathayo sura ya 18 mstari wake ni wa 20. Anasema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utaona kwamba pale watu wanapokuwa wamekusanyika, hata kama ni wachache, kwa kiwango hicho cha wawili mpaka watatu, maadamu wamekusanyika kwa maelekezo ya Bwana, basi anasema yeye anakuwa katikati yao. Ndiyo pale ambapo Bwana anakuwa katikati ya hao watu, tayari hilo ndilo kanisa. Lakini ikiwa mtakusanyika na Bwana asiwe katikati yenu, hicho ni kikao. Hicho ni kikao, mnajadili mambo yenu yasiyomhusu Mungu. Na kwa hivyo unaweza ukaona kumbe kuna angalizo kubwa katika kuhakikisha unakidhi vigezo vya kuwa mmoja wa wale wanaounda kanisa. Na kwa hivyo ukikosa hiyo sifa ama hivyo vigezo, basi unajikuta wewe umekutana tu na ndugu zako, mna mipango yenu. Kwa hivyo tukae tukilijua hilo ya kwamba ikiwa Bwana hawezi kuhusika pamoja na wale watu wanaokusanyika, tayari hilo sio kanisa. Na utanielewa vizuri pale tunapoenda sasa kuangalia historia ya kanisa. Na wakati naenda kutoa maelezo, nikuombe uwe umeshafungua sasa kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kwenye kitabu sura ya 4 cha Mwanzo tunaanza kupata kanisa la kwanza. Tunaanza kupata kanisa la kwanza ambalo ndilo tutatakiwa kuelewa ya kwamba nini tunachoweza kujifunza katika maelezo hayo. Tutajifunza vitu vingi sana.
Katika sura ya 4 ya Mwanzo tunapata habari kumhusu Adamu kama muumini wa kwanza, yeye na mke wake pamoja na watoto wake. Sasa niombe tutiririke hatua kwa hatua, tutapata kuelewa nini ninachotaka tukichote katika mfululizo wa mada hii. Pale naanza fungu lile la kwanza, nitashuka mpaka fungu la 8. Nitakuwa nikisimama kadiri ninavyosoma. Anasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Kaini alipozaliwa aliitwa mtoto mwanamume aliyetoka kwa Bwana. Kuna kitu ninachotaka ukielewe hapo, kwamba mara zote watu wamekuwa wakianza vizuri, lakini kadiri muda unavyoendelea wamekuwa wakimaliza vibaya. Katika historia ni wachache sana walioanza vibaya, lakini katika historia wengi tunakuta walianza vizuri na kisha wakamaliza vibaya. Kaini naye alionwa kama ni mtoto aliyetoka kwa Bwana, lakini tunaenda kuona kadiri muda ulivyoendelea, hakutambulika hivyo tena. Sikia fungu la tatu, la pili, samahani. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Hapa tayari tunaanza kuona mtiririko wa ibada. Kumbuka, hakuna kanisa kama hakuna Mungu, na hakuna sadaka kama hakuna Mungu. Kwa hivyo mara baada ya kuwepo kwa hilo kanisa, tayari kuna Mungu ambaye ameliweka anayetakiwa kuabudiwa. Sasa huyu Mungu aliyetakiwa kuabudiwa anaabudiwa sambamba na kutolewa sadaka. Tunasoma habari hizi ya kwamba huyu Kaini alikuwa ni mtu wa shamba, alikuwa ni mkulima, lakini Habili ndugu yake alikuwa ni mchunga kondoo. Na ndio wakati wa kutolewa kwa sadaka kwa Bwana ulipofika, tayari tunaanza kumuona mmoja baada ya mwingine anatoa. Sikiliza uelewe vizuri. Sikiliza fungu lile la 5. Bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Wakati Habili ametoa sadaka kwa Bwana, sadaka ya wanyama na sehemu zilizonona, Bwana alimtakabali yeye na sadaka yake. Kiswahili chepesi tunaweza kusema Bwana alimkubali yeye na sadaka yake. Lakini fungu la 5 tumesoma ya kwamba wakati wa Kaini kutoa sadaka, sadaka yake haikukubaliwa wala yeye mwenyewe hakukubaliwa. Na hata hivyo halikuishia hapo. Fungu la sita. Fungu la sita. Kabla ya fungu la sita, naomba kuna kitu nilichotaka kukiweka vizuri hapo. Baada ya kuwa sadaka ya Kaini haikukubaliwa, Kaini aliweza kujisikia vibaya. Sikia nilisome vizuri, nasema bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Baada ya kuwa sadaka ya Kaini haikukubaliwa mbele za Mungu, basi Kaini aliweza kughadhibika. Na si tu kughadhibika, lakini uso wake ukakunjamana. Ndipo lile fungu la 6 ukisoma anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Sikia hii fungu la 7, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekiona ndani ya moyo wa Kaini. Kabla ya kuliweka vizuri hilo, niombe kulifafanua lile la kwanza, kwamba baada ya kuwa Habili ametoa sadaka ikakubaliwa pamoja na yeye, alifuatia kaka yake Kaini, naye akatoa sadaka. Lakini la kusikitisha ni kwamba sadaka ya Kaini haikukubaliwa na hata yeye mwenyewe hakukubaliwa kama ilivyokuwa kwa ndugu yake mdogo. Sasa hicho kikapelekea huyu kaka yake mkubwa ambaye anaitwa Kaini akaghadhabika.
Na si tu kughadhabika, lakini uso wake ukakunjamana. Ndipo hapo Mungu akawa amemuuliza swali, kwa nini unaghadhabika na kwa nini uso wako umekunjamana? Kwani ukitenda vyema hutaweza kupata kibali kwa Bwana? Akamwambia, sikia, unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu. Fanya kile Mungu anachoelekeza na utapata kibali kwake. Lakini usipofanya hivyo, dhambi iko inakuotea wapi? Mlangoni. Lakini akatoa wito akasema, hata hivyo unapaswa kuishinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo kuna siri kubwa. Tayari tunaenda kuanza kuona makanisa mangapi? Mawili katika familia moja. Ninashawishika kukuelekeza kitu kimoja, ya kwamba mpaka mmoja anatoa sadaka ya wanyama na sehemu zilizonona, na mwingine anatoa sehemu ya mazao yake. Nashawishika kusema labda alitoa matikiti, machungwa, machenza, labda kama ni mihogo, maharage na kadhalika, kama mazao ambayo ameyalima. Haikosi kuna kitu ambacho mpaka Mungu anamwona mmoja amefanya vyema na kumkubali na mwingine amefanya vibaya na kuto kumkubali. Mungu alikuwa ameshatoa maelekezo. Ndiyo, Mungu hawezi kuhesabia hatia ikiwa hajawahi kukuelekeza vizuri. Ndiyo, ninashawishika kukueleza hivi, walikuwa wameshaona namna baba yao alivyokuwa akimtolea Mungu, na ndiyo maana mmoja anaonekana kuwa mtii, huyu aliyekubaliwa, na huyu anayekataliwa ameamua tu kwa ukengefu wake kufanya aonavyo. Kumbuka somo letu linasema historia ya kanisa, na hauwezi ukaipata historia ya kanisa kama si kuanzia kwa wale wa kwanza. Sasa sikiliza, ikiwa Habili anakubaliwa na Kaini anakataliwa, inamaanisha ya kwamba kuna mmoja ametii, kuna mwingine amekengeuka. Sasa kuna hatari hapo, kuna hatari. Hatari yenyewe ipo katika fungu la 8. Naomba usikie. Huyu ambaye amekubaliwa sasa anaonwa vibaya na huyu ambaye amekataliwa. Naomba nipasome usikie. Anasema fungu la 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Unajua Biblia haikuweka wazi ya kwamba hivi nini ambacho Kaini alikiona kwa Habili kilichomchukiza, haikuandikwa. Lakini naomba wewe mwenyewe ujiongeze ya kwamba kilichopelekea chuki na wivu kwa kaka mkubwa ni kwa sababu yeye amekubaliwa na sadaka yake, lakini huyu mkubwa hakukubaliwa wala sadaka yake haikukubaliwa. Hilo ndilo lilotengeneza chuki dhidi ya kaka mkubwa, na hili utaendelea kuliona ni mnyororo daima. Wale ambao wamekuwa wakifanya vyema mbele za Mungu wamekuwa wakionwa hawafai mbele za watu wengine. Huo ndio mnyororo ambao utakuja kuushuhudia tangu mwanzo vipindi vyetu hapa mpaka tutakapoenda kuhitimisha huko mbeleni, ya kwamba wachache wanapokuwa wametekeleza matakwa ya Mungu wamekuwa wakichukiwa na wale wengi ambao wamekuwa hawawezi kumtii Mungu kwa kadiri ya walivyoelekezwa. Eti Kaini anamweleza ndugu yake waende uwandani, na huko uwandani wanafika, anachukua kitu na shawishika kudhani ya kwamba alichukua kitu chenye uzito, akampiga nacho kichwani na kisha akamuua. Kiendelea chini, tayari tunamkuta Mungu anamuuliza swali Kaini. Anasema, hebu nieleze ndugu yako yuko wapi? Hebu tulisome hilo fungu la 9. Fungu la 9 anasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili nduguyo? Yuko wapi Habili ndugu yako? Sikia majibu ya Kaini yasivyotulia, yasivyo na nidhamu mbele ya muumba wake. Anasema, akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Sikia swali ambalo limeulizwa na Mungu na majibu yaliyotolewa na kiumbe. Mungu anamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako? Si kwamba Mungu hajui kilichomkuta Habili, kwamba ameuliwa na ndugu yake Kaini, anajua. Lakini kuna kitu Mungu anachokitaka. Anamuuliza, yuko wapi ndugu yako Habili?
Kaini anajibu kwa jeuri na dharau sana bila kujua anayemjibu ni nani mwenye uwezo wa kukatiza uhai wake. Anasema, sijui. Kwani hata hivyo mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Tayari kuna shida hapo. Lakini angalia Mungu alivyo mwenye huruma na rehema nyingi. Kama mimi binadamu au wewe pengine ungeweza kufanya kitu kibovu kwa huyo ndugu. Lakini sicho alichokifanya Mungu. Sikia fungu la 10. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mungu anamhoji swali. Labda umeme umekata sijui. Kapandisha alafu kashushe tena hapa juu. Alafu pandisha tena. Kashushe sasa. Ni umeme? Pandisha kwanza. Asante, naona kuna changamoto kidogo ya umeme, lakini tunaendelea. Katika lile fungu la 10, Mungu anamuuliza Kaini, umefanya nini? Tazama, damu ya ndugu yako sasa inanililia kutoka katika ardhi. Mungu anatumia sentensi ya kumtaka ndugu Kaini aelewe alichokifanya na namna ambavyo alichokifanya si chema, si kizuri. Amefanya kosa kubwa sana kuweza kumwaga damu ya ndugu yake isiyo na hatia, na si kwa sababu yoyote ya msingi isipokuwa ni wivu na chuki tu. Kumbuka Habili alichokifanya kimekubalika mbele za Mungu, lakini alichokifanya ndugu yake kimekataliwa. Na hivyo Kaini ameona kwamba kwa kule kutokukubaliwa, basi atumie fursa hiyo kuweza kumdhuru ndugu yake, swala ambalo limeendeleza mnyororo wake toka huko mpaka leo. Na tunajifunza hata unabii unathibitisha hili ya kwamba siku zote wale watenda mema wamekuwa wakichukiwa na watenda maovu. Hiyo ndiyo historia ya kanisa. Lakini niombe kukujuza jambo moja, ya kwamba hiki kilichofanywa kwa hao ndugu kitaendelea kujirudia tena na tena, tena na tena, tena na tena. Tafadhali ufuatilie mada zetu hizi, utapata kuelewa ninachokimaanisha. Sasa sikiliza. Katika lile fungu la 12 anasema kitu kimoja kama sehemu ya laana. Kabla ya hilo nisome 11 samahani. Nasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Eti kwa kitendo cha Kaini kuweza kumdhuru ndugu yake akamuua, kikapelekea laana. Anasema kwa kitendo cha ardhi hii kufunua mdomo na kuinywa damu ya ndugu yako, basi imelaaniwa. Na kwa sababu hiyo kile kilichokuwa kimedhaniwa kufanywa hakitawezekana tena. Unajua, tukubali tusikubali, mpango wa Mungu haukuwa huu wa kwanza kuweka mambolea kwenye ardhi hii. Mpango wa Mungu ilikuwa tu ni kupanda na kuvuna, ni kupanda na kuvuna. Kwa hivyo kile kitendo cha kuanza kuwekea mambolea, kuanza kuwekea masumu na kadhalika, ni matokeo ya laana iliyojitokeza kama chanzo cha damu kumwagwa, damu ya mtu isiyo na hatia. Ndiyo. Hebu niliweke vizuri sasa katika lile fungu la 7 ambalo naona ndilo litakuwa limebeba kiini cha mfululizo wa mada hii ya historia ya kanisa. Wapendwa, ukweli usiohitaji maelezo mengi huko hivi kwamba kigezo cha utii kimebaki kuwa ndiyo kauli mbiu ya Mungu kwa viumbe wake.
Utii unapokoma tayari umekuwa ukitengeneza taabu, na si taabu kwa binadamu, lakini imeenda mbali zaidi hadi kwa viumbe wengine. Na ndio maana Mungu anatoa wito katika ile fungu la 7 linasomeka hivi, na sura ya 4, kama ukitenda vyema hutapata kibali. Wapendwa, kauli mbiu ya Mungu kwa viumbe wake ni kutenda vyema, ni kutenda kile Mungu anachoelekeza. Mara tu tunapofanya ndivyo sivyo, kinyume cha maelekezo ya Mungu, matokeo yake lazima tukutane nayo tena yasiyoepukika. Kumbuka kile ambacho Mungu alikuwa amekielekeza kwa Adamu, ya kwamba mtanitolea sadaka namna hii, kikakiukwa na kijana mkubwa, kikaanza kutengeneza makanisa mawili. Hata sasa kuona wapo wanaofanya ibada Jumamosi, wapo wanaofanya ibada Ijumaa, wapo wanaofanya ibada Jumapili. Huu ni ukengeufu wa maelekezo ya Mungu. Ilikuwa liwe jambo moja tu, kusikiliza Mungu alielekeza nini. Hapo tusingeanza kuwa matabaka. Hivyo unapoanza kuona kuna wanaoenda hivi, wengine wanaenda hivi, huo ni ukengeufu. Na hivyo tutadaiwa kuelewa ya kwamba maelekezo ya Mungu ni yepi ili kusudi tuweze kuyafuata. Naomba unisikilize na unizingatie, ninachoenda kukizungumza kina maana. Sikia. Mungu wakati amemruhusu Kaini azaliwe, alitafsirika kuwa ni mtoto aliyetoka kwa Bwana. Kwa hivyo angetekeleza takwa la nani? La Bwana. Lakini wakati ulifika akatekeleza takwa la kwake, na hivyo sadaka na yeye mwenyewe hawakukubaliwa. Hivi hata kama waweza kujitafsiri huko sawa katika kile unachokitenda, katika kile ninachokitenda au katika yote tunayotenda, ili mradi tu si takwa la Mungu, si maelekezo ya Mungu, Mungu atatukataa na yote tunayotenda. Ndio. Unajua baadaye alikuja kuzaliwa mtoto mwingine baada ya Habili kufariki. Huyo mtoto alipewa jina la Seti. Na huyo mtoto Seti alikuwa badala ya Habili. Katika historia ya kutambulisha kanisa hatumsikii Habili akitajwa. Si kwamba amesahaulika, hapana. Isipokuwa anayetajwa ni Seti kama aliyerithi ukamilifu wa ndugu yake aliyeuliwa na kaka yake mkubwa. Hujanielewa mpaka nitakapoweza kukusomea. Hebu nikuombe mtumishi wa Mungu unitafutie kitabu, unisomee kitabu hicho kinaitwa Pendo Lisilo Kifani sura ya 5 katika aya ile ya kwanza. Sura ya 5 ya kitabu cha Pendo Lisilo Kifani aya ya kwanza tunapata muhtasari wa kanisa la Mungu, jinsi gani ambavyo Mungu amekuwa na watu wake bila kujali wingi wake, maadamu wanatii maelekezo yake, wamebaki kusaza jina la kanisa lake. Karibu.
Anasema katika sura ya 5 kichwa kinachosema kwamba ukombozi.
Karibu.
Sura hii imejengwa katika Kutoka 5 mstari wa 10, Kutoka 5 mpaka 15.
Ndio, anasemaje?
Anasema Mungu siku zote ana watu wake,
Mungu siku zote ana watu wake ambao ndilo kanisa lake.
hata wanapozidiwa idadi kwa mbali na wale wanaomwasi.
Anasema Mungu siku zote ana watu wake waaminifu hata kama wanazidiwa kwa idadi na wale wanaomuasi.
Kwa mfano, watu wanane peke yake,
Ehe. Anasema kwa mfano watu wanane peke yake, Nuhu na familia yake, anasema waliingia ndani ya safina
Nuhu na familia yake, waliingia ndani ya safina ambayo Mungu alimwagiza Nuhu kuijenga
ambayo Mungu alimwagiza Nuhu aweze kuijenga hiyo safina
kama kimbilio kutoka kwa gharika.
kama kimbilio kutokea kwenye gharika ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninachojaribu kuweka wazi hapo ni kitu gani? Kwamba idadi ya watu si hoja. Idadi ya watu yaweza kuwa kubwa ama yaweza kuwa ndogo, maadamu wanatii maelekezo yake, hao wanaitwa watu wake. Hilo linaitwa kanisa lake. Sasa nisikilize. Katika mfululizo wa waliojenga au waliounda kanisa la Mungu, wa kwanza alikuwa ni Adam, wa pili alikuwa ni Seti, wa tatu alikuwa ni Henoko, wa nne alikuwa ni Metusela, wa tano alikuwa ni nani? Narudia. Naomba niwapangilie uone, wapo watu 9 ambao Mungu amependa kupitia hao aweze kutupa historia. Ni kwa nini wapo waliowahi kuitwa watoto wa Mungu lakini kwenye listi hiyo hawatajwi? Ni kwa sababu walimaliza vibaya. Asubuhi tukiwa hapa tuliweza kusomewa baadhi ya mafungu yaliyothibitisha jinsi gani ambavyo Ule wema unaokuwa umeanzana nao hauwezi kubakiza sifa yako njema kama hautoudumisha. Ni pale tunapokengeuka, ule wema wako hauwezi kukumbukwa tena, isipokuwa kitakachobaki kusikika ni huo uovu ambao umemalizia. Na kwa sababu hiyo, hata kama uliwahi kubeba sifa njema, maadamu humo njiani katika safari yako ya kiroho umeweza kukengeuka, basi sifa zote njema ulizowahi kuwa nazo haikumbukwi hata moja. Tulisoma kitabu cha Ezekiel 33, ukisoma mstari ule wa 12 mpaka 15 unakutana na hayo maelezo. Kwa hivyo licha ya Kaini kuitwa mtoto kutoka kwa Bwana, hakutajwa kwenye hiyo risiti. Sikia, wa kwanza ni Adamu, wa pili ni Seti, anafuatia nani? Henoko, anafuatia Metusela, anafuatia Nuhu, anafuatia Shemu mtoto wake, anafuatia Ibrahimu, anafuatia nani? Isaka. Alafu kutoka kwa Isaka anapatikana nani? Yakobo. Nachotaka ukielewe ni hiki hapa, watu wa Mungu. Huyo Yakobo ndiye alikuja kuzaa baadaye wana 12. Lakini si kwamba Yakobo ni mtoto wa kwanza. Yakobo alikuwa ni pacha, walizaliwa wakiwa wawili na Esau. Lakini habari za Esau hazisikiki, ni kwa sababu kuna kosa alilolifanya. Inawezekana hata mimi na wewe tukajihesabia haki kwa sasa, tukashindwa kujua ya kwamba haki yetu itabaki kuitwa hivyo kama tutadumisha nini? Maelekezo ya Bwana. Sasa kutokea kwa Yakobo tunapata wana 12 ambao wanaunda taifa la Israeli. Sasa kuanzia hapo ndipo tutakapoanza kutiririka ili kupata kugundua ni nini ambacho tunaweza kujifunza kwa wenzetu hao na kisha tuweze kushikilia. Unajua, tusipojifunza kwa wenzetu waliotutangulia, kuna hatari ya kushindwa kujua kwamba tunakoelekea ni wapi. Lakini kama tunajifunza historia ya ndugu zetu waliotangulia nyuma yetu, tutajua wapi walipokosea, tusikosee. Tutajua wapi walipofanya vizuri, tufanye vizuri, na kisha tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ili kulikazia hilo, nikuombe msomaji unisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11. Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 11 anasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mfano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Ndio. Hebu malizia na hilo 12. Kwa hiyo ajidhaniaye.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke.
Hapa tunapewa ripoti ya ndugu zetu wa Israeli ambao licha ya wao kukutwa na mambo fulani fulani katika historia yao ni ndefu, waliwahi kuanza vizuri, wakaenda vizuri, wakaendelea vizuri, lakini kadri walivyoendelea, muda mfupi kabla ya kumaliza safari yao wakafanya vibaya. Tutawajuza mahali hapa. Anasema yote hayo waliofanya yameandikwa ili kutuonya sisi tunaofikiriwa na miisho ya nini ya zamani. Na ndipo katika lile fungu la 12 akahitimisha kusema hivi, basi ajidhaniaye kuwa amesimama na angalia asifanyeje? Asianguke. Wapendwa, kama kuna kitu muhimu cha kuzingatia ni kuangalia historia ya wenzetu, walianzaje, waliendeleaje, walimalizaje? Je, Mungu aliwakubali au aliwakataa? Kama aliwakubali, aliwakubali baada ya kufanya nini? Na kama aliwakataa, aliwakataa kwa sababu wamefanya nini? Tukijua hayo, utakuwa ni mwanzo wa fursa kwetu kutokupotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kitendo cha kusikia kwamba wawakilishi wa kanisa la Mungu ni Adamu, ni Seti, ni Henoko, ni Metusela, ni Nuhu, ni Shemu, ni Ibrahimu, ni Isaka, ni Yakobo, wakati humo katikati wapo wengi, kuna tahadhari. Kuna nini watu wa Mungu? Kuna tahadhari. Labda utaniuliza, mbona Musa simsikii? Mbona akina Yeremia siwasikii? Hapana, hao ni wa baadaye. Hao ni wa baadaye, yaani ambao walikuja kuendelea baadaye. Lakini hilo ndio kanisa, hao ndio kutajia watu 9, ndio kanisa lililoanza ambalo Mungu alitafsiri kama kanisa lake, wawakilishi wake. Sasa tutadaiwa kujifunza kujua hawa ambao ni kanisa la Mungu, wawakilishi wake duniani, waliishije? Hujanielewa? Utanielewa baadaye. Kadri tutakavyojua walivyoishi ndivyo tutakavyojua na sisi wajibu wetu kuhusu maisha yetu. Lakini niombe tuchukue kipengele kimoja katika kukamilisha hii sehemu ya kwanza ya mfululizo wa mada hizi za kulijua kanisa ama historia ya kanisa. Hakuna kanisa kama hakuna ibada. Sawa sawa, watu wa Mungu. Hakuna kanisa kama hakuna Mungu, na ibada inahusisha waumini na Mungu. Swali ni hili, hili kanisa la kwanza walimwabuduje Mungu huyu? Walimtambuaje huyu Mungu? Nikuombe sasa, mtumishi wa Mungu, kitabu hicho hicho uniangalizie huo ukurasa wa 13 aya ile ya pili kama sio ya tatu, inayoanza na maneno Adamu. Tuone hawa waliweza kumfanyiaje Mungu ibada.
Maandiko yanasema Adamu na Hawa walipendezwa na uzuri wa maskani yao ya Edeni.
Ndiyo hapa tunaenda kuanza kuona Adamu na Hawa ambao ndio kanisa la kwanza kabisa kabisa, walimwabudu Mungu wakimtambua yeye ni nani. Kumbuka, huwezi kumwabudu usiyemjua, si ndio? Na tunaelekezwa kujifunza kwa hawa waliotutangulia. Wao walifanya nini ili sisi tufanye, hawakufanya nini ili tusifanye, na kile ambacho walikifanya tukifanye, kile ambacho hawakukifanya tusikifanye. Hiyo ndiyo pona pona yetu. Sasa hatutaweza kumwelewa Mungu kama hatutaweza kuangalia nini kilichoandikwa. Na je, waliotangulia walifanyeje? Walitambuaje? Kila walichokifanya tufanye hicho. Karibu mtumishi.
Walifurahishwa na shiriku wadogo waliwazunguka
Anasema hao Adamu na Hawa walifurahishwa na chiriku wadogo, ni ndege wale walikuwa wakiwazunguka.
wakiwa wamevikwa manyoya mazuri
Anasema walikuwa wamevikwa manyoya mazuri,
na huku wakiimba muziki wao wa furaha na uchangamfu.
hao ndege wakiwa wanaimba mziki mzuri sana kwa uchangamfu.
Wanandoa hawa watakatifu
Sikia, wanandoa hawa watakatifu Adamu na Hawa,
walijiunga nao na kuinua sauti zao.
anasema walijiunga nao hao ndege kwa kufanyaje? Nirudie hilo vizuri likae.
Wanandoa hawa watakatifu walijiunga nao na kuinua sauti zao kwa nyimbo zenye sauti
Anasema wanandoa hawa walijiunga nao hao ndege kwa sauti zao zenye mziki
na kupatana na upendo,
na kupatana na upendo, sifa.
sifa na za ibada kwa Baba na Mwana wake.
Hawa wanandoa, kuna kitu ambacho ni cha ziada sana tunachotakiwa kukielewa hapa, watu wa Mungu. Tunatakiwa tuelewe ya kwamba walipoungana na hao chiriku wadogo, walipokuwa wakimsifu Mungu, walimsifu Mungu yupi? Walimsifu Mungu yupi? Naomba lirudie likae vizuri kwa masikio ya wasikilizaji.
Wanandoa hao watakatifu
Anasema wanandoa hao watakatifu Adamu na Hawa
walijiunga nao na kuimba sauti zao
walijiunga nao kwa kuimba kwa sauti zao.
kwa nyimbo zenye sauti ya kupana,
Anasema kwa nyimbo zenye sauti.
za kupana,
Pasome vizuri, hebu pasome vizuri hapo.
za kupatana, za upendo,
Waliimba wakimsifu Mungu kwa sauti zao za kupatana zenye upendo, sifa na za ibada kwa Baba na Mwana wake huyo Mungu.
sifa na za ibada kwa Baba na Mwana wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tayari tunaona kuna kanisa, alafu hili kanisa linamfanyia Mungu ibada. Sasa huyu Mungu aliyefanyiwa ibada alikuwa ni nani? Tumesomewa hapa ya kwamba hawa wanandoa wawili watakatifu waliinua midomo yao wakimsifu wa kumfanyia ibada Baba na Mwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawakufanya ibada kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kama kuna mahala ambapo tungedaiwa kuwa makini ni kuangalia aliyeko mbele yako. Ukiona ameteleza, kwepo pale palipomfanya aanguke. Ukiona ametembea vizuri na amefika huko na kuelekea, kanyaga hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Tuko hapa kwa ajili ya kuwajuza kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. Asubuhi tulieleza hivi, kwenda mbinguni tutatakiwa kuchukua mambo makubwa mangapi? Mawili. Na hayo wewe kaa nayo kichwani ya kwamba kuna kile Mungu anachokisema tukifanye, lakini kuna kile Mungu anachokisema tusikifanye. Kwamba hivi haya mawili sasa, utakapojua ni nini Mungu amesema tufanye, tekeleza, huko ndiko kupona kwako. Utakapokuwa umeelewa kwamba hiki Mungu amesema tusifanye, hicho acha, huko ndiko kupona kwako pia. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hapa tunaanza kuona maelekezo kupitia kile ambacho Mungu alikuwa ameshawaelekeza kwamba walifanya ibada wakimtukuza Baba na mwana wake, Mungu na mwana wake. Na hii ni kwa sababu tunamwabudu Mungu kupitia mwana wake, kwa sababu ya Yohana 14 anayoiweka vizuri ya kwamba hakuna njia nyingine tunaweza kuipitia tukamfikia Baba isipokuwa ni nani? Ni Kristo. Samahani, nitaomba kujua muda ili nisije nikapitiliza. Nianza kuchelewa, nitatakiwa kumaliza saa 4. Ala, sasa unaona haya ni matatizo, nishavuka kidogo. Lakini basi kwa kulihitimisha hili, niombe kulisawazisha kwa kusema ya kwamba kanisa hili la kwanza ambalo tumesoma habari zao waliweza kumfanyia Mungu ibada yeye na mwana wake. Hawakuweza kufanya ibada kwa utatu, kwa Mungu wa utatu. Hapana, watu wa Mungu, hapana. Sasa kwa kuwa muda tayari umekuwa si rafiki, niombe tu Mungu atujaze hekima na busara zake, ili hatimaye kadiri tunavyoendelea na mfululizo wa mada zetu hizi tuweze kujifunza kupitia wenzetu tutangulia. Tumesomewa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 11 ya kwamba hayo mambo yote yaliandikwa ili kusudi yaweze kutuonya sisi tunaofikiriwa na miisho ya zamani, na hata hivyo asije mtu yeyote akajidhania kuwa amesimama, badala yake anaweza akajikuta anaanguka. Maandiko yanasomeka ya kwamba ajidhanie kuwa amesimama, angalie asianguke. Hivi ili kujithibitishia uhakika ya kwamba wewe umesimama ni mpaka utakapokuwa unafuata kile Bwana alichokielekeza katika neno lake, na kwa njia hiyo utakuwa na sababu ya kujisifu kama tulivyosoma kitabu cha Isaya 9 mstari wa 23 na 24. La sivyo utakuwa ni kujirisha tu upepo, na mwisho utakuwa ni mtu wa kupotea na upotevu usioweza kuepukika. Bwana tubariki sana, ili kusudi tuweze kuwa na uwezo wa kuelewa nini matakwa yake na kisha tuyafate, na ukawe ndio mwanzo wa kupona kwetu. Na sisi tupokee hilo peke yetu, lakini kisha tuwaelekeze na ndugu zetu tuweze kuokolewa pamoja. Bwana tubariki kwa hayo, kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Amina. Basi bila kupoteza muda tuweze kupiga magoti tuhitimishe kipindi hiki na tuombe. Baba yetu Mungu ishie milele, wewe ambaye uliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6, na siku ile ya 6 ukamuumba mwanadamu ambaye ni miongoni mwao ni sisi. Wakati huu tena umefika, tumekukunjia magoti tukilitukuza jina lako. Umeweza kutunusuru na mengi tangu tulipozaliwa mpaka wakati huu. Mapigo ya moyo hayajasimama, ikiwa ni matokeo ya upendo wako kwetu, lakini ikiwa ni pamoja na kutudumishia uhai huu, pengine siku ya leo itufikie kusudi tuweze kujua ni nani astahilie ibada yetu, na kwa njia hiyo tusije tukapotea kwa kumwabudu asiyestahili ibada hiyo. Tujaze hekima na busara kufuatia mafundisho haya yote ambayo utapenda yasikike. Basi hatuombi tu ya kwamba tuyaelewe, lakini tunaomba kwa tujaze uwezo wa kuyafanyia kazi ili tufae kuwa miongoni mwa watakaookolewa. Hii ni kwa sababu fundisho linamwandaa yeyote kuweza kujenga imani, na kisha imani inamwandaa mtu kuweza kupotea ama kuweza kuokolewa. Tusaidie tuweze kujifunza vyema imani faayo ikapatikane katika mafundisho hayo, na kisha tuandaliwe kuokolewa. Kubali sasa mpaka mwisho, kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda huu bila kupoteza muda tutakwenda katika kipindi cha pili. Tutamuomba mhudumu kwa ajili ya kusogea hapa kwa ajili ya kuendelea.